Yes bwana, niko na Nassoro hapa kama unavyomuona kwenye uzi wake wa Young Africans msimu wa mwaka 2026-27, msimu ambao wananchi wanategemea mambo makubwa, jezi mpya ambayo wanategemea itaenda kufanya maajabu kuelekea msimu huu ambao nakwambia. Pointi ya msingi si tukiwa tunazungumza hapa, una nafasi pia kuachia maoni yako, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana kwenye saluni zetu upate huduma poa, huduma safi kabisa kwa wanawake, wanaume, wakubwa na kwa watoto. Karibu sana. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Niko na rafiki yangu hapa Nassoro, tunapiga story na hiki ambacho tunakizungumza ni jezi mpya Young Africans. Maoni yake ni yapi kwa nafasi yake, na wewe pia una nafasi ya kuachia maoni yako. Pia tutagusia kidogo kwenye usajili Feisal Salum vipi, ndiye ambaye anazungumziwa zaidi pale viwanja vya Twiga, kimaanisha kwa Young Africans. Nassoro, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Naona leo upo kwenye uzi mpya, lakini pia kuna tinted.
Leo tumekula, wenyewe wanasema watoto wa Newala, Mtwara, Mchinga, sio wa Mnazi Mmoja wanakuambia nimetoka Chikopa.
Umetoka Chikopa.
Kwani babu Ali unaonaje nilivyotoka?
Umependeza.
Ndio Yanga Afrika hao. Hao ndio Yanga Afrika. Yanga Afrika mwaka huu ameamua tutoe Chikopa. Yaani watutoe Chikopa mwanangu. Wewe ukienda utachanganyikiwa uchukue jezi gani? Kwa sababu jezi wameweka quality. Kwa mimi nimewapongeza kwenye kitambaa, wameenda kutafuta kitambaa quality, wamekuja kuonesha hadhi ya timu kubwa. Si ushaelewa hadhi ya timu kubwa. Yaani ukishika kitambaa unaona yeye chenyewe. Mwaka huu na pili, siri ya jezi ya kijani ni kwambia Babu Ali. Namwambia shabiki yoyote wa Yanga Afrika, ukinunua hii jezi ya kijani Babu Ali, siku ya kwanza kuifua yale maji yake, maji ya kwanza yale usiamwage.
Yana kazi gani?
Chukua kikombe kimoja kunywa, huwezi kuumwa malaria. Huwezi kuumwa malaria.
Uzi wa kijani.
Uzi wa kijani ni uzi wa nyumbani.
Nassoro, lakini kikubwa zaidi kwanza katika jezi tatu tusende mbali, tuanze hapo katika jezi tatu ambazo wewe umeziona za Young Africans. Kwa nini umechagua rangi ya kijani na si njano pengine na ule uzi mweusi ambayo ni third kit?
Mimi na zote tatu.
Zote tatu umechukua?
Yeah. Ila nimeanza kuvaa kijani kwa sababu nimeenda kudumisha mila na desturi na jina la Yanga Afrika. Yanga Afrika wenyewe tunapenda kujiita wananchi. Ukisema wananchi, wananchi wa wapi? Wananchi wa Tanzania. Tanzania asili yao ni nini? Ni watu wa Afrika, watu weusi. Na watu weusi, ila kwenye rangi ya bendera ya Tanzania rangi kubwa ni kijani,
ambayo kule inamaanisha misitu.
Misitu. Kwa hiyo na rangi ya kijani Yanga Afrika ipo. Hata peponi ukienda kuna rangi ya kijani umeambiwa. Hata peponi kuna rangi ya kijani, hakuna rangi nyekundu.
Maana leo baada ya kuchukua jezi ya Yanga umekuja tu hapa umepiga kijani.
Kuvaa rangi ya kijani. Kudumisha mila na tamaduni za Afrika.
Sawa sawa. Bwana Nassoro, jezi leo bila shaka inapatikana tu pale makao makuu, bado hazijaingia mtaani. Lakini mwitikio kwa wananchi umeonaje? Wewe umetoka makao makuu pale Jangwani.
Labda nikuambie kitu kimoja. Kwanza nampongeza Khalid Saidi GSM, amefanikiwa sehemu moja au nyingine, mpaka jezi zinatambulishwa hamna jezi iliyovuja. Mpaka jezi zinatambulishwa hakuna, kabla ya kutambulishwa mtu kavaa jezi. Hii ni pongezi kwa Khalid kwa sababu ni siri kubwa sana. Tumeona wenzetu upande wa kikeni wameshindwa siri.
Wenzenu upande wa kikeni weka wazi. Wenzenu upande wa kikeni vipi?
Wenzetu upande wa kikeni bado siku moja wamesema kesho tunatambulisha jezi saa 4.
Wakina nani?
Saa 1 usiku watu tumeona wameanza kuzivaa. Kwa hiyo manake mafriji yao hayagandishi.
Wenzenu upande wa kikeni Yanga Princess au ni wapi?
Nimekuambia upande wa kikeni Babu Ali. Nikizungumza upande wa kikeni wanaonitizama wananielewa, labda wewe utakuwa unielewi. Upande wa kikeni.
Wenzenu mimi najua ni Yanga Princess.
Yanga Princess, Yanga wakitambulisha jezi na wao ndo wanavaa hizo hizo.
Nikajua labda Yanga Princess msimu huu na jezi zao.
Babu Ali, upande wa kikeni jezi zilivuja kabla watu hawajafanyaje? Hawajavaa. Babu Ali. Si ushaelewa Babu Ali?
Kwa hiyo leo sisi tunaizungumzia jezi ya GSM. Watu wamekuja kuona baada ya kutangazwa tu pap, ilivyotambulishwa na Jangwani kuanza kuuzwa, watu wanaanza kushikana shikana, kumbe nzuri, kumbe nzuri. Baada ya mauzo kufika ndani ya makao makuu, jezi ya Yanga Afrika kwanza kuonekana ndani ya ardhi ya Tanzania, makao makuu ya Yanga Afrika peke yake. Na leo hakuna duka lolote utaona linauza jezi zidi ya Yanga Afrika. Huo ni utaratibu wa Yanga.
Watu wanapiga simu kwa sababu Nassoro bwana wamekuona umevaa uzi wa Yanga. Simu zinaita.
Zinaita sana na zitaita. Babu Ali, nimetoka Chikopa, hadi naona nyumbani wananiona kule kwa timu. Wa mwanetu leo katoka Chikopa. Jezi ya Yanga, mimi kama Mwenyezi Mungu angekuwa na amuru zambi basi za GSM nipewe mie.
Zambi za GSM upewe.
Nipewe mimi.
Kwa uzi huo.
Sio uzi peke yake. Katuletea uzi mzuri. Katuletea Peter Shalulile. Katuletea wachezaji wazuri. Si wangu GSM tutake nini atunyime? Kuna namba 6 inaenda kutangazwa siku ya mwananchi.
Subiri kabla ya namba 6. Umepiga madongo upande wa pili huku, lakini pia wametoa komenti yao, wamesema kwa misimu ya hivi karibuni, msimu uliopita, msimu huu, hakuna timu bora inayotoa jezi bora kama wao kwa material, design, kila kitu. Akisema na hakuna comeback. Jezi zao wameona tangu msimu uliopita mpaka msimu huu wanatoa jezi na hakuna mtu anayefanya comeback katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Unakubaliana na hilo?
Si kweli. Babu Ali hawana mbunifu wa jezi. Babu Ali, jezi zao walivyozindua hazina tofauti na Bayern Munich zilizopita. Si ushaelewa? Kwa hiyo wao wameenda kuiga. Hebu nitajie jezi za Yanga hii mimi nimevaa imefanana na timu gani Ulaya? Nitajie. Sisi tupo kivyetu duniani. Yaani jezi imetoka kivyetu duniani, hatufanani na mtu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ubunifu wa Yanga na wao. Wao wanaenda kuiga jezi za Ulaya. Mtu kavaa kashachezea, wao wanaenda wanaiga wanaleta. Sisi tunafanya ubunifu. Sisi tunakwenda kivyetu vyetu tofauti na wao, na ndio maana imeitwa timu ya wananchi. Umeona hii jezi? Haya maandishi yameandikwa daima mbele nyuma mwiko. Kawaambie wao kwenye jezi yao kuna slogan gani yao?
Mimi nimeona zimeandikwa pale mzabuni wao, jina la mzabuni wao zimeandikwa.
Mzabuni hata sema simeandikwa. Mzabuni si yupo huyu? GSM. Sio wangu hizi jezi, toa asili ya klabu yako. Jezi za Yanga zina asili ya klabu yake. Unaona hapa daima mbele nyuma mwiko. Maana jezi inaashiria kabisa sisi kwenda mbele tu, nyuma haturudi. Kwa hiyo sisi hatuendi kuiga jezi za mtu Babu Ali.
Sasa wao
Sisi tunaendaga kivyetu vyetu. Kila mwaka tunatoka seli ya kivyetu vyetu. Tulikuja hapa walisema ramani ramani, walikuja kusema sio makaburi, sio majumba, sio si ndio tunaondoka hivyo. Ila baadaye watakuja kutuelewa mbele ya safari, sio sasa hivi.
Lakini pia Nassoro, wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga, nimesoma comment baada ya jezi yenu kutambulishwa, walikuwa wakizungumza kwamba anayetengeneza uzi wa mazoezi ni nani na anayetengeneza official kit kwenye mechi ni yupi? Mbona inaonekana kama uzi wa mazoezi mnatoaga uzi mkali kuliko uzi ambao mnaenda nao kwenye mashindano?
Kwa hiyo wewe umeona mazoezi mzuri kuliko huu.
Mimi nimeona comment wengi wakizungumza
Sasa kama umeona mazoezi mzuri wa nani?
wa Yanga.
Na huu basi nawaambia no, uona mazoezi mzuri, utakuwepo madukani utauzwa, atanunua. Kila mtu atanunua anachokipenda. Kwa sababu Ali, mimi siwezi kukulazimisha upende. Na mimi huwezi kunilazimisha nipende kitu gani. Kila mtu nafsi yake inavyomlazimisha kupenda atapenda. Kwa mfano unaona mimi nimejitolea kupenda leo kuvaa jezi ya kijani. Siku ya kwanza jezi mpya Yanga wamezindua, nimependa kuvaa jezi ya kijani. Mtu mwingine atapenda leo siku ya kwanza kuzindua avae jezi ya njano. Mtu mwingine atapenda leo siku ya kuzindua avae jezi nyeusi. Hayo ni mapendekezo ya mtu.
Wanatoa maoni yao, wengine wanasema hizi zirudishwe zile za mazoezi, zile za mazoezi zije.
Maoni kwanza kanunua jezi au anatoa maoni jezi hana mwilini.
Wameziona mtandaoni kwanza.
Sasa sisi hatuwataki hawa watu wanaoziona jezi mitandaoni. Mashabiki wa Yanga wanaotaka jezi kaangalie ilivyofurika Jangwani. Pakutema mate hakuna. Na hapo sisi hatujafanya promo za jezi. GSM hajamtafuta Nassoro Yanga au Godi Yanga ka promo jezi. Sio ushanielewa? Imeandikwa tu saa 6 kamili tarehe 6 saa 6 jezi zinazinduliwa. Jangwani hakutoshi au ndo Yanga Afrika? Yaani Yanga Afrika kuna jambo lao. Hawafai. Rafiki yangu pale zinatolewa 40,000 kama mtu anatoa 500. Babu yani 40,000 Yanga wanatoa kama wanatoa 500.
Jezi yenu 40,000 au 45?
45 lakini mtu anatoa kama 500. Kwa sababu gani? Watu wana mapenzi na Yanga Afrika. Kawaangalie wenzetu.
Mpaka leo wametafutwa watu watembee mikoani wauze haziuziki.
Kila mtu ana aina yake ya promotion.
Sio kila mtu babu. Kuna mwitikio gani hivyo shabiki wa Yanga anakosea kwenda kununua jezi ubingwa mara 5 mfululizo? Hizi jezi zinanunuliwa kwa furaha babu Ali. Hizi jezi zinanunuliwa kwa matatizo. Haiwezi viongozi wanagombana watu wanakwenda kununua jezi babu Ali, hauwezi kuona. Watu wanaenda kununua jezi, timu inapata mafanikio, watu wanaenda kununua jezi, timu ipo pamoja, viongozi wanaelewana, mashabiki wanaenda kununua jezi. Hivyo watu wanalumbana leo. Hivyo mtu anaenda kununua jezi anajua kuna mazuri mbele. Jezi ya Yanga imezinduliwa, huwezi kwenda kuikuta Kariakoo imemwagwa. Babu Ali bwana.
Kwa hiyo jezi ya Yanga ina hadhi yake.
Ina wazi. Kaangalia mwaka jana walikuwa wanasema mbaya. Wewe umeona imeuzwa 10,000.
Yaani kuuzwa 10,000 kivipi?
Umeona imepunguzwa bei kuuzwa 10,000.
Yapo maduka yana promotion jezi ya msimu uliopita 5,000.
Haya, jezi ya Simba sio ya Yanga. Ya Yanga hakuna, nipeleke duka, sio nionyeshe, nipeleke duka.
Wao
Jezi ya Yanga iliyopita kana inauzwa 5,000. Sinza kwa nani? Sinza kubwa. Vunja bei ana duka Sinza.
Sinza lipo pale makao makuu.
Vunja bei anauza jezi za Simba.
Za Yanga pia zipo.
Hawezi kuuza. Za Yanga unaenda kupata Sunderland.
Kipindi kile alikuwa
Za Yanga unaenda kupata Sunderland.
Hata Vunja bei anazo.
Asijui yalamu yalamu, lakini ataenda kununua Sunderland. GSM kampa mnunuzi wa muuzaji jezi za jumla ni Sunderland peke yake pale Kariakoo. Kwa hiyo sijui nani sijui nani atanunua kutoka kwa Sunderland.
Tunazungumzia za msimu uliopita. Sasa umezungumzia kwamba zezi kuuzwa 10,000.
Haziuzwi. Na kugea 30,000 kaniletee tatu. Na kugea kaniletee tatu.
Mimi nitakuja kutoa ushahidi kwenye kamera.
Babu Ali kitu alichofanya GSM leo kafanya kufuru. Unajua jamaa huyu hela sijui anafanyaje sasa. Huyu hela sijui anaipataje. Unanunua jezi ya Yanga 45,000. Unagiwa juisi ya kupozea jua.
Bwana.
GSM Mungu amlinde amweke. Unanunua jezi ya Yanga 45,000 unapewa na juisi.
Na juisi.
Utulize koo. Yaani unavaa jezi afu unatuliza koo ka. GSM.
Hata upande wa pili umepewa energy.
Asubutu. Kwa hiyo mwanangu, wewe ukiniambia hivyo juisi, hivyo kuna mashabiki wa Yanga wangapi wale? Yule mwanaume anajiuliza apate hasara. Yaani ukinunua jezi ya Yanga moja, unapewa juisi moja. Ukinunua tatu unapewa juisi tatu. Mwanaume huyo tajiri wa mpira.
Wewe umekunywa juisi tatu leo.
Mimi nimekunywa juisi tatu. GSM Mungu amlinde sana.
Nassoro bwana, tukihamia kwenye swala zima la usajili. Kwanza tumalizie hapo hapo kabla ya usajili. Nimeona sasa hivi kuna issue za jezi feki. Simba amezindua jezi. Tumeona wameanza kuaguza jezi feki. Wewe unatoa wito gani pia kwa mashabiki wa Young Africans? Najua imekuwa ni mara nyingi, sio kwa klabu tu ya Yanga au Simba, wote wawili mmekuwa mkiathirika na hiyo issue.
Kwanza hili swala sio la kulichekea. Hili swala la kulikemea na sio zuri. Kwa sababu juu hawa jamaa wanapata shida. Hizi jezi wanazouza ndio zinaenda kufanya sajili za timu zetu. Kwa hiyo kama akitokea mwingine anawahujumu, sio kitu kizuri na akipendezi. Labda mimi niwashauri mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Kama wewe mwana Yanga Afrika, hatutokuona bora washabiki bora kama umeenda kununua jezi fleki.
Anajuaje sasa?
Jezi fleki zinajulikana bwana. Jezi fleki hauwezi kuzikuta hizi zimebandikwa. Jezi fleki utakuta hizi pamoja kwa moja, ukifunua ndani unaikuta.
Yaani kama imechorwa iko mumo.
Ipo humo imechorwa kama jezi ya Azam.
Sijakwambia utaje jezi ya mtu bwana.
Sasa ipo kama jezi ya Azam, fleki utaiona kama jezi ya Azam imechorwa moja kwa moja. Ila za Yanga zimebandikwa. Tuseme ukweli, tusidanganye kusema ukweli. Sasa tufiche fiche uongo. Kwa hiyo kama shabiki unaenda kununua jezi fleki, ujue unamwangusha tajiri.
Anatengeneza jezi feki ipo kama hivi, ila tofauti ni kitambaa.
Sawa, ndio tusali shakuwa fleki. Kaangalia quality ya Tanzania huwezi kupata.
Na ukienda nakwambia issue
unaangalia ndani kwa kuona jezi feki, unaona? Unavyofanya hivi. Nje na ndani tofauti. Ukiona vile vile nje na ndani inafanana, ujue hiyo feki. Kwa hiyo ukinunua jezi feki unaiangusha Yanga Afrika. Peter Shalulile atakuwa alipwi.
Ongea ambaye anauza ndo labda pengine, kwa sababu atauziwa 45,000 hiyo hiyo, sio kwamba atauziwa kwa bei nafuu.
Angalia.
Mwingine hajui anaenda anauziwa fake 45,000.
Mimi ndo nimewambia unafunua ndani, unatanua hivi. Ukiona mashimo mashimo kama haya, ujue original. Fake huwezi kutanua hivi babu Ali. Au jezi ya Simba ukitanua hivi umechana.
Sawa.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.